Ndoa ni jambo la heri sana na wanawake wengi wanakuwaga na shauku kubwa sana kufunga ndoa kuliko wanaume. Na siku ya jana Esma, dada mwanamuziki Diamond, alifunga ndoa na mumewe Msizwa, ikiwa na wiki zaidi ya 3 zimepita tangu alipovalishwa pete. Na siku ya jana ilikuwa ni harusi, na leo pia sherehe itaendelea katika viwanja vya golf pale Lugalo. Hii ni ndoa ya pili kwa Esma baada ya ndoa ya kwanza ambayo alifunga na Petima ni kuvunjika, na alifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Taraj. Na siku ya jana Esma alifunga ndoa nyingine baada ya ndoa ya kwanza kuvunjika. Na siku ya jana ilitawaliwa na mastaa kibao kutoka lebo ya Wasafi, kuanzia mwanamuziki Diamond, alikuwepo Lavalava, alikuwepo mwanamuziki mpya katika lebo ya Wasafi Zuchu. Na hii ni ndoa ya pili kwa upande wa Esma, ikiwa kwa upande wa mdogo wake DiamondPlatnumz ambaye mpaka sasa hivi hajafunga ndoa, na kwa wamezaliwa wawili tu, Esma pamoja na Nasib aka Diamond. Na siku ya jana Esma alikuwa anafunga ndoa yake ya pili baada ile ndoa yake ya kwanza kuvunjika. Sasa maneno yamekuwa mengi katika social media kwa kile ambacho kimeendelea siku ya jana, na topic kubwa ikiwa ni suti ambayo alivaa mume wa Esma ambaye anafahamika kama Msizwa. Amepata umaarufu mkubwa mwaka huu, alizindua launch yake kule maeneo ya Temeke, na tuliona support kubwa kutoka lebo ya Wasafi na mastaa wengine kutoka katika muziki wa Bongo Flava wakionyesha support ya kutosha. Na baadaye tukaona Msizwa huyo huyo akamvalisha pete Esma, na siku ya jana wakafunga ndoa. Sasa ukiingia katika social media utakutana na picha hii ya suti ya Msizwa, imekwenda sana viral na wengi wakimzungumzia kwa kile ambacho, kwa lile vazi ambalo amelivaa. Na kingine kikubwa zaidi ni muonekano wa Zuchu pamoja na Diamond. Diamond na Zuchu walifika pamoja katika harusi na waliongozana pamoja, na maswali mengi yamekuwa ikiendelea katika social media wao kuonekana karibu Diamond pamoja na Zuchu, na ikizingatia kwamba Diamond kwa sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na mwanamke yeyote. Haya ni baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwa siku ya jana, na kama unavyoona hapa mastaa mbalimbali ambao wameungana pamoja na Esma, Lavalava, Zuchu pamoja na Diamond yeye mwenyewe. Na leo pia tena sherehe inaendelea katika viwanja vya Lugalo, katika viwanja vya golf pale Lugalo. Na kikubwa zaidi ambacho kimetokea siku ya jana kilishafanyika wiki 3 zilizopita. Walishafunga harusi ya kimya kimya, lakini siku ya jana waliamua kuifanya sherehe kama harusi sasa kubwa kubwa, rasmi, na ilirushwa live kupitia kituo cha Wasafi TV. Ila ndoa yenyewe ilifungwa wiki 3 zilizopita hapo hapo Madale. Ni ndoa ambayo ilikuwa ni ya siri, siri mno, hakukuwa na kamera, haikuonyeshwa, hata Wasafi wenyewe haikuonyeshwa hiyo ndoa wala haikurushwa chochote. Na siku jana wameamua kuifanya sasa official, na leo kutakuwa na party ambayo itajumuisha sasa wageni wote. Na siku jana ilikuwa kifamilia zaidi, ila leo itakuwa ni sherehe kubwa ambayo watu wengi watapata nafasi ya kuhudhuria na kutoa salamu zao pamoja na pongezi zao kwa Esma pamoja na Msizwa.